Kwa kweli ni mkutano mzuri sana ambao umefanyika baina ya Mheshimiwa Rais wetu na mgeni wetu na makubaliano ambayo yamefikiwa. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuongoza kufikia makubaliano makubwa sana ya kuboresha sheria yetu mpya hii ya uwepo wa bima ya afya kwa wote katika kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma za afya kwa bei ambayo inawezekanika ama kwa gharama nafuu, lakini matibabu yote ya kibobezi yaweze kuwafikia wananchi wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Mheshimiwa Rais na mgeni wetu wamekubaliana tutabadilishana uzoefu na tutakubaliana baada ya kubadilishana uzoefu maeneo gani ambayo serikali ya Uingereza inaweza kutusaidia. Lakini eneo jingine ambalo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye kikao chake hiki ambacho amekuwa na mazungumzo ya kina na mgeni wake ni eneo la nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais kama champion wa nishati safi ya kupikia ameeleza efforts ambayo serikali yake imeweka kwenye eneo hilo na amemweleza mgeni wetu madhara ambayo wananchi wa Tanzania na hasa wakina mama wamekuwa wakiyapata kwa sababu ya matumizi ya nishati chafu. Lakini tunashukuru sana sana kupitia balozi wa Uingereza nchini Tanzania wamekubali kwamba hilo ni eneo jingine zuri ambalo tutalifanyia kazi kwa pamoja. Lakini eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais wetu na mgeni wake wameweza kukubaliana mbele yetu ni eneo la kuhakikisha tunatekeleza matakwa ya Shirika la Afya Ulimwenguni kutokomeza magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele itakapofika mwaka 2030.